Wakazi wanaotafuta huduma za matibabu katika hospitali ya Kimilili wameingiwa na wasiwasi baada ya maelfu ya popo kuonekana katika sehemu hiyo. Mara nyingi popo huhusishwa nyakati za usiku, lakini kwenye hospitali hiyo popo hao huondoka jioni na kurejea asubuhi kila siku. Kwa mujibu wa mzee Gerald Fwamba wa jamii ya Wabukusu, ujio wa popo hao unaashiria maovu katika jamii.
Wakati nilisikia hii popo zimekuja hapa, kulingana na sisi Wabukusu, one thing this hii popo huyu inamaanisha bad omen, na that bad omen ni kama somehow the fall of leadership or there is transmission of diseases.
Tulionelea hizi hao wanyama wamekuwa wengi hapa, tuliweza kukata hizi miti tatu zenye zinaonekana hapo hivyo, alafu asikukawia bado zilihama zikaenda kwa zile miti zingine. Tukajaribu tena kufukuza, tukaweka watoto wakaanza kupika, lakini wanapika zinasunguka hapo hapo zikirudi mahali hapo.
Wametuletea shida sana, wanapiga kelele, wana kinyesi chao kimetapakaa kila mahali. Kwa hivyo tungepata suluhisho ya kuweza kuwafukuza ama kuwatoa hapa karibu na hospitali ingekuwa vizuri sana, kwa sababu hata baadhi ya wakazi wamehofia kwamba hii popo ndio inaweza tu hata kutuongezea virusi vya korona.